Leo tunakwenda kwenye somo linalosema wakili na mwenendo safi. Wakili na mwenendo safi. Kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, huyu anatangaza kwamba ataishi kulingana na maagizo ambayo Kristo ameyasema. Kwa sababu nina mchanganyiko wa wasikilizaji, nitakuwa nikizungumza na hotuba zangu katika wiki hii nimezijenga sana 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 katika kusoma sana Biblia, aya za Biblia. Na ninatumia pia vitabu vya rejea vingine ili kusaidia ufafanuzi, kwa sababu viko vitabu vinavyo support au vinaunga mkono au kufafanua zaidi Biblia, lakini sijavitumia kwa wingi kwa sababu ya mchanganyiko wa hadhira tulionayo. Najua watu wa dini zote tunasikiliza katika hotuba hizi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo wakili na mwenendo safi haimaanishi udini, hata kama tuko katika maudhui ya kikanisa kama Waadventista wa Sabato. Lakini ninaamini yuko anayenisikiliza ambaye sio Mwadventista wa Sabato, lakini anaamini katika ujumbe wa neno la Mungu. Na hivyo basi tutaulizana hapa tuone, je, mwenendo safi ni nini hasa kwa muktadha wa Biblia? Wito wa Mungu ni upi? Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 5 aya ya 13, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuwa ndani ya Kristo maana yake mambo yako ya kale yamepita, mapya ndiyo yanatawala. Mambo ya kale ni mambo gani? Mambo ya zamani ni mambo gani? Mambo ya zamani ni yale ambayo mfano wake yanatajwa katika Waefeso sura ya 5 aya ya 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Okay, zamani giza. Ni maneno yanayofanana. Kumbe maisha ya zamani ni giza. Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Zamani inafananishwa na giza, mambo mapya yanafananishwa na nuru. Sasa hii nuru au suluhisho la mtu kutoka gizani ni nini? Katika Yohana sura ya 8 12 hadi 20, neno la Mungu lina maneno ya kipekee linayosema, lakini nitanukuu aya ya 12. Yesu mwenyewe anasema, akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Sasa hili somo lina kusudi gani? Kwamba miongoni mwa watu waliosema wanamwamini Yesu, wanamfuata Yesu, wametoka gizani, wanaishi nuruni. Sasa hivi hata matendo yetu yanafanana na watu wa giza. Usione kwa nini nazungumzia matendo. Sihubiri habari ya wokovu leo, kwa sababu tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ninazungumza habari ya mwenendo ambao Yesu anasema kwa matunda yao, by their fruits you shall know them. Kwa matunda ya mtu ndio utamtambua, yale yatokanayo na mtu. Umewaza moyoni, umetafakari moyoni, yale yanayokutoka nje. Katika moja ya waandishi naowapenda, na alikuwa na karama ya unabii, Ellen White, mjumbe wa Mungu, katika kitabu chake cha Nuru Safarini au Kutayarisha Njia Safarini, anaelezea habari ya mwenendo wa mtu, akizungumza vile mtu anavyoonekana, kwamba ili unijue mimi tabia yangu niangalie nilivyo. Japo siku hizi hata majambazi wanavaa suti safi na briefcase, yuko vizuri, lakini ni mwizi, mwizi, hana shida. Hata waganga wa kienyeji siku hizi wanavaa suti safi. Wameshaona hapo ukivaa kaniki na kitambaa chekundu na shanga unaweza ukakimbiwa. Kwa hiyo unamkuta mganga amepiga suti alafu anachukua na Biblia. Akija kama hapa hivi, basi mnaruka huko, mnaruka huko. Hayo niliyaona wakati niko darasa la pili. Alikuja mwana mazingaombe mmoja.
Profesa anaongea mara profesa hizi ruga ruga hizi ambazo hazieleweki hizi, nikiziona huwa nakumbuka yule mtaalamu wa mazingaombwe yule. Alikuja akatuchagua, akachagua, sio akanichagua, alichagua wanafunzi ambao walikuwa ni wakubwa wakubwa, wana maumbo makubwa. Na hata unajua siku hizi tu ndio kusoma, unaona ka kijana ukikaangalia unasema wewe uko darasa la ngapi? Sasa niko form 1. Wewe uko form 1? Ukikaona kako tu kafupi fupi tu, kapo kapo tu, lakini kanakwambia niko form 6 bwana. Niko form. Wakati fulani unamkuta braza wa darasa la 5 ana ndevu. Wakati fulani hapo mtu ana, usifanye mchezo bwana. Kimaliza la 7 unaoa. Unasubiri nini? Grade 7 unaanza maisha. Sasa hivi utamaliza darasa la 7 uoe. Utaenda kuoa nani? Maana na wewe mwenyewe ni mtu wa kulelewa. Samahani, nazungumzia wenye umri ule wa mdogo. Sasa umri ni mdogo. Sasa ninachozungumzia ni kwa muonekano vile tulivyo, we express vile yani vile unavyoonekana unaelezea vile ulivyo. Nimejifunza saikolojia. My second degree is in Masters in Science and Counseling Psychology. Unapozungumza na mtu vile tu alivyo tayari inakusaidia kujua what type of a person is this. Vile tu alivyo. Unapotaka kuongea na mtu, vile tu anavyoongea na wewe, anakuna pua au anashika kichwa au anaangalia angalia pembeni, it tells what type of a person is that whom you are talking with. Kwa muonekano. Kwa sababu hakuna mzabibu unaozaa tini. Yesu alisema hayo maneno. Kuna mzee mmoja mahali fulani, tena ni hapo Kiluvya madukani tu. Kisa hiki kimetokea Kiluvya madukani hapo Kibaha. Kuna siku ameamka hapo nje akakuta kuna embe dodo limeiva vizuri liko chini ya mchungwa. Sasa majirani wakawa wanashangaa, ili embe namna gani? Sasa akasema lazima hapa kuna mkono wa mtu. Haiwezekani kwenye mchungwa kuna embe. Yule mzee alikuwa ni Mkristo bwana. Anamwamini Yesu. Akaangalia lile embe, akaangalia jirani, akasema bana, huyu mkini kunguru amelibeba ili kadondosha hapa. Akalichukua, akashukuru Mungu, baada ya kuliosha akalila. Watu wanaambia wewe utazurika. Yuko hata leo nawaambia. Yuko anadunda tu maisha. Lakini aliona dodo chini ya mchungwa. Na inawezekana labda ndege kunguru wamebeba wakalidondosha. Lakini sio kawaida sana kukuta machungwa yamezaa embe. Sio kawaida sana. Labda mazingira kama hayo labda yaliyotokea kwa huyu rafiki. Sasa kitu gani nazungumza? Kwamba Mkristo aliyetoka katika giza akaingia nuruni hategemewi kuwa na changanyikeni, maisha yasiyoeleweka ambayo yanafanana na watu wa giza wasiomwamini Mungu. Unajua katika ulimwengu huu sasa ufalme uko wa Mungu na wa Shetani. Kuna nguvu mbili zinazotenda kazi katika ulimwengu huu wa sasa tunaoishi. Sasa Yesu anasema kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na anajieleza kabisa kwamba tujifunze kwake katika Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ndani yangu, ninapoachana na matendo ya giza, ninampa fursa Mwokozi kuwa ndani yangu. Ndio maana hapa Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. We kabla hujampokea Yesu ulikuwa unaishi maisha gani? Yumkini ulikuwa ndio kijogoo cha mbegu. Kimona tu sketi imepita hivi tayari umeshindwa kuvumilia. Au ulikuwa tapeli. Kila mtu hapa anajua njia ambayo ameiendea kabla hajampokea Yesu. Yumkini kuna wengine wamebahatika kuzaliwa katika familia za wacha Mungu. Wanaweza wasinielewe vizuri katika mifano inayozungumza. Nilisikia hadithi ya bwana mmoja, sidhani kwamba lilikuwa ni jina lake, lakini Kisa hiki kinamtaja kuwa alikuwa anaitwa Omoro. Sijui alikuwa anatoka huko kwenye hiyo maeneo, majina ya watu wenye oo, lakini Omoro alikuwa ni jizi, jambazi, yani limekubuu, kila mtu analijua kwamba lilikuwa ni jambazi hapo katika mji wake. Kusalimia tu sababu linakuja dukani, sasa mzee, nimeishiwa hela bana, nisaidie kidogo hela matumizi. Na wenye duka wanajua who is begging money, they know it's Omoro, no discussion. Nachomoa manoti sasa bana, basi kesho ukisikia mambo yako vizuri njoo tena. Kwa sababu usipokubali, usiku anakuja ana cha moto na ana vifaa vya kufungulia mlango. Na vifaa vya kufungulia mlango. Ukibisha anavunja. Kuna jiwe linaitwa Fatuma. Sijui kwa nini waliliita Fatuma. Nafikiri bado nafanya utafiti. Sijui kwa nini waliita lile jina jiwe Fatuma. Na kuna watu wanaitwa Fatuma. Sasa sijui ni anyway, ni Kiswahili au ni namna gani? Fatuma, jiwe linarushwa, linavunja. Kwa hiyo Omoro alikuwa anafanya kazi za kuvunja, vunja. Naelezea dhana ya kuwa ndani ya Kristo. Mambo ya kale hayapaswi kuonekana. Leo unakuta wacha Mungu hata hapa yumkini tunaangaliana hivi. Mimi sijui maisha yako. Naweza kushangaa mtu yuko hapa hajaoa, hajaolewa, lakini anaenda uchochoroni huko. Muasharati. Na mwingine yuko na mke wake kabisa, yuko na mume wake kabisa, lakini ka boyfriend yake ka zamani hajakaacha. Hey, hajakaacha. Yule jamaa wa zamani mtaani huko anasema bana, ukikutana na mtu wa zamani basi mnapasha kiporo, hata chakula cha jana kinaliwa. Watu wa mtaani wanatumia hiyo lugha hii. Unakula kiporo. Yaani mahusiano ulioacha zamani unayarudia. Sasa leo hata wacha Mungu wanafanya vituko vya namna hiyo. Hivyo hapana, hakuna mambo ya giza kwa wacha Mungu. Amen. Hayapo. Na ndio maana hata tukiongea na vijana wasio na ndoa tunawashauri kwamba neno la Mungu linalokataa kwenda katika zinaa linakusaidia wewe kuwa katika mtazamo, msawazo sahihi wa saikolojia. Lakini kabla hujaolewa, haujaoa, unakuta wewe ni uko leo na cha mdundu, kesho uko na mboga ya jana, kesho kutwa uko na cha mjira. Watu wanatofautiana. Unakutana na kasichana huko kamefundishwa unyago, kanajua kakikukamata. Kuna watu wanatokea maeneo fulani huko. Niliwahi kuishi maeneo fulani, vitoto vya miaka 9 vinafundishwa kwamba wewe sasa utakuwa mtu mzima, ukishaolewa hakikisha mume una katoto kadogo tu kakikuangalia namna hii mume wa mtu. Na wengine hata wanabishana kabisa. Wewe akibishana na mama fulani, wewe nikikuchukulia mume wako arudi kwako, usifanye mchezo na mimi. Sasa unakuta mcha Mungu, kijana mcha Mungu ameingia kwenye shida za matatizo ya namna hiyo, alafu akaingia akapotelea huko kwenye dhambi. Baadaye anamuoa binti mwaminifu, hana mambo ya kurukaruka, anakuja anamdhania ni mshamba asiye na maana. Asikumbuke michepuko ya zamani, asikumbuke wale watu waliofundishwa huko kwenye madogori huko chini huko. Siku moja tukiwa na mkutano mahali fulani, kwenye mkoa fulani, sitaki kutaja, sijaja hapa kuharibu jamii na tamaduni za watu wanavyoamini. Ndio maana kuna makabila mengine wanafanya tohara kwa watu wote ili kupunguza fujo fujo hizi na utulie, lakini ni mengine ni unyanyapaa kabisa haya. Sasa siku hiyo tulikuwa tunamaliza mkutano Jumapili hiyo tukiwa tunataka kuondoka, nikawa nasikia ngoma zinapigwa alfajiri sana. Kasema hichi kitu cha namna gani? Nikatoka nje kuangalia nilichokiona, ndugu zangu, sikurudi tena kuangalia tena. Nilikuta kina dada wanacheza, wanakatika viuno, wako hawana nguo, wengine wana nilifikiri naota. Nikarudi ndani, sijui ni nani alinituma kwenda kuangalia, lakini ninawaondoa mashaka, sikutazama. Niliona lakini sikutazama. Maana sikurudi tena kuangalia. Sasa nilijua kwamba ni ngoma ya nini. Hata hivyo wakati fulani utafiti mwingine huu, msije mkafanya tafiti kama niliyofanya mimi. Lakini sasa ilikuwa ni nje, ni kijijini hapo, sio kwamba ni siri. Na nikarudi ndani. Sasa niliporudi ndani nikataka kutulia, lakini kuna miongoni mwa wale tuliokuwa nao pale walikuwa ni wenyeji wa tamaduni zile za mji ule.
Nikamwambia bana, hii ngoma huko hasa nilichokiona ni kazi hata kukizungumza hapa. Kaniambia mchungaji, hao watu wametoka kwenye mafunzo, sasa wanapita kudhihirisha kwamba ndio certification, it's a public announcement that they have qualified, watu waone. Sasa nikasema wale hawaoni aibu kutembea vile, mbona kama nguo hawana? Kasema hao wametoka mji wa mbali, unaona wamevaa kama poda hivi, something like mask. Ndio unajua hata wanaopakapaka poda siku hizi, hizi beauty, I don't know what, dressing table. That was an Egyptian style. Wale wanaopaka poda, anapaka, unaona mtu akifumba macho, mtu akifumbua jini hivi. I don't know if you have ever seen such people. Ile waliiga kutoka kwa Wamisri. Kuna wakati fulani wakiwa kwenye tamaduni zao za ibada walikuwa wanapaka vile ili miungu, yumkini labda mtu hana mtoto. Kwa anapoenda kwenye ibada ya sanamu anapaka zile mask either, na nyingine zilikuwa ni herbs, sometimes they use as a medicine, ni medicinal, lakini wengine walikuwa wanapaka vile ili miungu inayowaona isiwadhuru lakini iwabariki. Kwa hiyo walikuwa wanapaka ile. Baadaye ikadevelop, kuna nyingine zikawa ni dawa, si ndio? Kuna wengine wanafanya ile ni dawa, lakini wengine wakaona sasa kumbe unaweza ukatumia hii njia kuwa fursa. Wengine wakaweka na tufumbi fumbi, ukiweka namna hii rangi yako ile ukiangalia usoni na mikononi unaona kuna rangi mbili. Kwa rangi mbili sio dawa tu, hata kwa watu inaweza kutokea. Kwa hiyo nilichosema ni kipi? Kwamba Omoro akaondoka, amini alikuwa ana tabia ya kuvunja, anaiba, anafika watu anawanyanyapaa, sasa wanamuogopa hapo katika mji wake. Siku zilipita, akapita mhubiri katika mji ule, akahubiri neno la Mungu kwamba Yesu anabadilisha mambo ya kale, hata yakumbuka tena, utapewa msamaha. Sasa Omoro amepita hivi, anamsikiliza yule mhubiri, akasogea karibu. Aliposogea karibu, mhubiri anaendelea kuhubiri. Inaonekana Omoro akachomwa na maneno ya Mungu. Sasa mhubiri akasema wanaompokea Yesu waje hapa mbele, waje. Na Omoro bwana akatembea bwana. Sasa waliokuweko pale na kama mzee wa kanisa hivi akafika akamwambia, pastor, unamwona yule jamaa wa pili kutoka mwisho yule anaitwa Omoro, ni jambazi huyo jamaa, kuwa makini. Lakini mchungaji sasa akasikia, lakini akasema hata kama wewe ni jambazi au mwizi, nataka nikwambie ya kwamba leo Yesu anaweza kubadili maisha yako, anaweza kukufanya. Maana sasa unajua sasa hapa sije ikatoka hapa alafu tukaibiwa. Lakini basi sasa watu hawaamini. Baadaye katika kuwauliza wale watu kwamba hivi kweli mmempokea, alivyofika kwa Omoro akasema, wewe bwana tunakufahamu, kweli utaacha kuiba? Akasema mimi kuiba hapana, maisha yote hapana, ninamwamini Yesu na nataka maisha yangu yawe safi. Kweli Omoro akabatizwa. Hakuna mtu aliyekuwa anaibiwa tena hapo mjini. Watu wakashukuru, wakasema jamani, afadhali mambo ya wizi sasa hakuna tena. Kwa sababu Omoro akifika tu, akigonga tu, halo, Omoro anagonga, lazima ufungue tu, kwa sababu ufungue usifungue tena ni heri ufungue, kwa sababu akifungua mwenyewe akikukuta huko na mke wako atakutandika, anaweza akakwambia uvue kaptura, akakusarati na vibao. Sasa wewe utapigwa vibao, mimi nipigwa vibao mbele ya mke wangu? Kama mtu amekuja anataka kuiba, anataka kuiba nyumbani, alafu ametubananisha, alafu anasema bwana pesa ziko wapi? Na ninazo. Si unamuonesha tu msee, pesa ziko hapa, lakini uniache tu bwana, tutatafuta hela nyingine kesho ili uje kuiba tena, kwa sababu uhai sio sawa na hela. Usijifanye mbishi. Usijifanye mbishi. Na mimi siku nikimuona mwizi, yani ndio kama niko ndani hivi afu mwizi kaingia, alafu nimuone hivi, siku hiyo nitaogopa. Maana sio kawaida, huwezi kujua mwizi anaweza akawa na silaha au ana nini. Naweza kusema nitampiga nyundo, utaipata wapi? Yale majitu ni kama lishetani tu, limwizi na lishetani. Na nafikiri ni moja ya matendo ya giza, ni kama mashetani, mashetani tu. Jeez. Lakini wezi, nataka niwaambie hata ninyi mkimpokea Yesu anawabadilisha. Wale wanaofanya matendo yasiyo sawa na uwakili wa Kikristo wakimpokea Yesu wanabadilishwa, kwa sababu ya kale yote yamepita, yanakuwa nini? Mapya. Kwa hiyo Omoro akaacha na watu wakawa sawa. Sasa Omoro alikuwa na marafiki zake ambao walikuwa wanaiba nao, wakawa wakienda kuvunja, watu hawawaheshimu tena.
Wakigo ile company ile, maana ilikuwa ni kikosi cha watu. Sasa akifika ngongongo, fungua mlango. Sasa fungua, hawafungui. Sasa wewe nani? Sasa wewe unajifanya unatusahau kwa sababu Omoro amempokea Yesu, eh? Hawafungui. Hata wale wezi waliobaki wengine wakawa hamna kitu, hawapati riziki zao. Wakaja siku moja wakambananisha Omoro. Akamwambia, wewe Omoro, samani kama Omoro yupo, ni jina tu, sio kwamba nimetumia tu jina. Ningeita Baraka, samani. Wakati fulani haya hivi vielezo ni majina ya watu. Sorry. Lakini ningeita Baraka. Sina nia mbaya. Usije ukanishtaki hapa. Kuna mmoja alijiita Kayumba, wakawa wametoa tangazo la Kayumba, baadaye sasa ni mimi wakalipwa pesa nyingi. Hapana, mimi nina kusudi ya kutoa hadithi ya kufundisha tu. Ningeita Baraka au ningeita Mfubusa au ningeita mtu yoyote. Kwa hiyo nina nia tu ya kufundisha na ni vyema. Hata hivyo Omoro wako wengi, ni common name. Kwa hiyo sio wewe kama unaitwa Omoro. Ukiwa hapa kuwa na amani. Basi wakamfuata wakamwambia, Omoro, tafadhali tunakufa njaa. Tunaomba tutusaidie siku moja tu. Nenda wewe utufungulie mlango. Wewe sema tu kwamba okay, ngongo ngongo, Omoro is speaking, open the door. Ili si tufunguliwe tuibe, wewe si Mkristo, wewe ondoka tu ili usipate dhambi. Wewe tuachie sisi dhambi hizo. Wewe maana watu hawatuheshimu. Omoro akasema hapana, yaani hata kuwaitia hivyo ni sawa na nyumbani kwangu nilete mtu aje afanyie zinaa hapo. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Au nifiche dhambi ambayo naifahamu. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Wakamsihi sana. Akasema, da, rafiki zangu anakufa njaa. Akakubali bwana. Ushawishi. Maneno ya ushawishi wa marafiki. Uko hapa unanisikiliza, kabla ya kumpokea Yesu ulikuwa una ka boyfriend kako huko wenyewe, mapenzi moto moto, honey baby, mop ken, laba squeezer, baby baby, yeah, sweetheart. Umempokea Yesu, maneno hayo yamekata. Naambia mimi nimempokea Yesu, haiwezekani sasa kwenda kwenye uasherati, hatujaoana. Alafu unakaa na unaona kama amini amini hivi. Miaka inaenda sasa bana, yani umepita, ni kweli umempokea Yesu. Hatufanyi kila siku kama zamani, angalau tuonane tu siku moja tu. Usije ukafikiri kwamba ukimpokea Yesu utachanganya na maisha machafu. Hakuna nuru na giza vinavyoishi pamoja. Amen. Havipo. Sasa Omoro akakubali. Alipokubali akaenda mpaka kwenye sehemu aliko target kuiba. Akafika akagonga pam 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 pam. Halo. Na ni matajiri, watu wenye pesa, wafanya biashara. Anajua hapa tukivunja lazima tunapata hela. Akasema halo. Yule jamaa akasema sauti si ya Omoro hii. No, before they went ilikuwa wamepanga kwenda. Sasa miongoni mwa wale wezi palikuwa pana mtu ambaye yule mtu anaenda kumuibia alikuwa rafiki yake. Yeah. Sasa alichofanya yule jamaa, na yule tajiri alikuwa anamsaidia, akitaka hela anapewa, anataka. Sasa akamwambia rafiki yangu, sikiliza, mimi bwana nimejitahidi kukutetea huko kwa kikosi, imeshindikana. Leo tunakuja na siwezi kuwasaliti wenzangu. Kwa hiyo wewe jipange tu. Alafu mbaya zaidi tunakuja na Omoro. Akasema Omoro si amekuwa Mkristo, imekuwaje? Sasa hali imekuwa mbaya, maana tunaona nyie hamtuheshimu. Sasa tumeamua kuja na chombo. Amekubali tu kuja, atatusaidia, sisi tutaendelea na kazi. Sasa yule jamaa alivyoambiwa vile, na aliambiwa hadi muda, time that we will arrive. Alivyoambiwa vile akajihami. Akasema huo Omoro ukibisha anavunja mlango kwa chuma kizito, lile jiwe zito. Sasa muda ulipofika majira ya kuiba, yule mwenye nyumba akaenda akafungua mlango kabisa, ukawa wazi kabisa, lakini akaurudisha. Aliurudisha tu, lakini haujafungwa. Rudishia tu. Alafu akachukua nondo, pande cha nondo, kakanacho upande ambapo mlango utafungukia. Na muda wote alikuwa anasubiri wakati ambapo wale wezi watakuja. Maana yule rafiki yake miongoni mwa wale wezi alimwambia. Kweli akawasikia wanazungumza, wakafika. Walipofika mpaka pale wakagonga. Si assumption ni kwamba, yani dhana ni kwamba mlango umefungwa. Wakagonga, akamwambia fungua mlango bwana, nimekuja nataka kuchukua pesa zetu. Kana kwamba walikuwa wanafanya biashara wote hivi, lakini basi pesa zao. Yule bwana akakaa kimya tu, kimya, piga kimya, piga. Omoro akaona Yaani kwa kuwa Mkristo hivi imesha nidharau kiasi hiki. Akachukua lile chombo ligumu la kuvunjia mlango. Na alikuwa na nguvu. Nikwambie, unapompokea Yesu, kama ulikuwa bouncer, kinachobadilika ni moyo wako tu, lakini ule mwili wako unabaki vile vile. Unajua kuna watu wananyanyua mavyuma, unamkuta yuko huku makalio flat, linatembea namna hii, mpaka ukitembea unapishana naye njiani hivi lazima ugeuke namna hii, niko salama. Unakuta linatembea namna hii. Na wengine anavaa ka t-shirt namna hii, kuta jitu kubwa namna hii, linatembea namna hii. So habari asubuhi. So shikamoo mzee. Sasa kumbe umemwamkia kijana mdogo tu. Sasa lika tumia nguvu nyingi. Alipolisukuma lile, aliporusha lile lijiwe, kwa sababu alitumia nguvu nyingi na ule mlango ulikuwa wazi, na yeye akaenda mpaka ndani. Sasa yule jamaa nondo ilishakuwa juu, akamtandika nayo upande wa nyuma wa kichwa. Pale pale kichwa kikapasuka, kipande kikaruka pembeni, damu zinamwagika. Wale wenzake waliokaa huko nyuma waliona lile tukio likitokea, wanaona Omoro yuko chini anaanza kutapatapa, anatapatapa. Yaani ukishafanya mchezo, wewe uliza Wafilisti wanajua kilichotokea. Goliati alipokufa, we nani akawe mnani wa Waisraeli? Wali kuna watu mimi nakwambia hata hapa hujajua uwezo wako wa kukimbia bado. Itokee tu nyoka au ni kitu cha namna gani hapa, ndio utagundua hata mtu akiwa huwa hawezi kukimbia. Unashangaa alishafika yuko juu ya ukuta kule. Sasa watumishi, hatari hiyo hiyo. Usifanye mchezo. Wakati fulani nikiwa TANESCO kuna hatari ilitokea hapo Kiluvya kwa Komba, kama unakuja no, ni kwa kama Kiluvya Gogoni somewhere hapo. Hizi 11 kilovolt ilikata. Hizi nyaya kubwa unazoziona zina waya tatu hizi. Kuna mmoja ulikata. Ulipokata pale chini na ulikuwa una umeme. Unajua hata majani mabichi yanatafunwa na umeme. Sasa tulipofika pale kuondoa hatari, tukapewa kisa cha bibi ambaye alikuwa anatolewa ndani analetwa kwa ajili ya kupumzika pale nje kuota jua. Siku hiyo aliwapa free time wale vijana, aliingia ndani mwenyewe. Aliingia ndani. Sasa sijui walikuwa wanasema bibi anafanya makusudi au namna gani. Usifanye mchezo na kifo ndugu yangu, usifanye mchezo na kifo. Wale jamaa walikimbia wakaenda kusikojulikana. Omoro amefia pale pale. Shetani ukiwa umemwacha ukaenda kwa Yesu, wakati wote atakuwa anakutafuta. Niwaambie Wakristo, hatuoni malaika wa giza wanavyotumendea, kwa sababu hata hivyo tumezungukwa na malaika wa Mungu muda wote wanatuzingira. Sasa malaika wa giza wenyewe wanakuangalia tu, wanakuangalia tu. Wakati fulani hata huko kanisani shetani linaweza likakwambia geuka hata kushoto, uoni huyu binti mrembo? Hauoni? Au anakuletea mawazo ambayo ni kinyume kabisa na tafakari ya neno la Mungu. Ndio maana unakuta umeenda kanisani afu unarudi siku hiyo unafikiri vile somo gani limetolewa leo? Unaondoka bila bila. Ndio maana vita hiyo ni kali. Katika Ayubu 1:6 walipoenda wana na binti za Mungu, shetani naye alijihudhurisha pamoja nao. Yaani hata hapo unafikiri mimi naongea nyinyi wote ni binadamu nyinyi. Sijidanganyi hiyo. Sijidanganyi hata kidogo. Sijidanganyi. Hebu kila mtu amwangalie aliye karibu naye kwa makini. Wapenzi watazamaji, Unaweza shetani wakati fulani anaweza akaingia katika umbo la kibinadamu kabisa. Unaangalia unafikiri ni kijana unayesali naye. Unafikiri ni mtu mwenye mwenendo safi. Ukikaa baada ya miezi mitatu alichokufanyia, si ndio hamjaona watu wanasema nimeachana na kanisa lao, nimewaachia kanisa lao. Amekutana na kajamaa kamoja kaliko tuwakilisha vizuri. Amefanya tukio la maana. Fanya tukio la maana. Nataka niwape tahadhari. Mwenendo wa Kikristo unaenda sambamba na kuwa na Yesu katika maisha yetu. Amen. Ukikosea tu unaweza ukayumba. Kwa hiyo chukua tahadhari, ishi kama mcha Mungu. Achana na leo kwa Mungu, kesho kwa shetani. Achana na mambo ya giza. Leo hata wale waliosema wamempokea Yesu, sasa tunataka tuoane, tunataka tuoane. Unashangaa huko ndoa ilishafungwa siku nyingi huko. Mamijusi na manzi yameshuhudia ndoa. Alafu unakuja hapa unadanganya watu tu. Tererere, tererere, tere, unatabasamu, tere. Kumbe kibaka mzoefu.
Unajua kabisa jinsi ambavyo hii ramani ya Afrika ilivyo, kwamba ukitoka Egypt pale kuna mkondo wa Suez ambao unasababisha meli kutoka Uarabuni ziende Ulaya. Yaani unajua kabisa kana kwamba wewe ni baharia. Nilijifunza siku moja siri ya kina mama kuvaa mashera rangi nyeupe. Wakasema hiyo rangi nyeupe ni safi, hakuna doa, hakuna mwanamke huyu yuko safi. Sasa sijui ni kweli ni safi, lakini inawezekana watu waaminifu wapo hadi leo. Lakini kama mambo ya kwenda sasa, piga jeusi, piga shera jeusi, usisumbue watu. Piga tu jeusi au jekundu ionekane kabisa ulishamwaga damu, maana ni ishara ya kafara, au la kijivu, ni mateso, rangi ya kijivu. Kila rangi. Nilifanya electronics, kwenye electronics ukiona hizi resistors zikiwekwa kwenye socket zina rangi, utakuta gold, blue, red, and the color, each color has the value. Uchungaji huu sijui tumevamia au ndio penyewe, lakini nyinyi mnajua na Mungu anajua. Lakini mimi naamini kwamba ni sehemu katika utume wa Bwana. Amen. Hii ni sehemu katika utume wa Bwana. Na nawaambia hivi kwa sababu ndugu zangu, niwaambie mwenendo mchafu ndio umefanya leo kanisa la Mungu limekuwa ni sehemu ya machafuko. Hapana, hapa ni kimbilio, ni njia ya kumuona Mwokozi. Amen. Usichanganye imani na matendo ya giza. Waliompokea Yesu wataenda nuruni daima, hawataenda gizani, watafata maagizo yake. Biblia imejawa kumbukumbu za watakatifu wa Bwana na waaminifu ambao waliishi kwa kufuata maagizo ya Mungu na kwa kufuata sheria zake, kufuata maagizo yake, ndipo tunapothibitisha kwamba sisi ni sehemu yake. Hata uoe mtu, yani uoe, natoa mfano kwa maana ya kina baba, man, sisi ni dira. Ukiwa baba lazima utafute chakula watoto wale, wavae vizuri, waende shule, mke wako umtunze vizuri. Hamna namna, hamna namna. Ndio ubaba huo. Huko mtaani wanasema sio mwanaume suruali. Yaani usije ukapiga tu huko vizuri alafu material hamna kitu. Nimeshuhudia ndoa zinavunjika, baba unamkuta yuko yuko tu, anaamka haeleweki, anapiga mswaki masaa mawili anarudi ndani, haeleweki siku hiyo anaenda wapi kufanya kazi. Mama ndio anapambana huko na beseni la mboga na mtoto mgongoni, anarudi. Mzee yupo yupo tu. Wengi wakiwa namna hiyo ndoa zinashindwa. Sifundishi mambo ya mahusiano leo, lakini ninachotaka nikiseme ni kipi? Kwamba wacha Mungu wameonesha kielelezo cha kufuata maagizo. Sasa kama ukiwa ndio baba, wewe ni kichwa cha familia, ndio dira, ndio kuhani, na mama ni misionari pale nyumbani. Sasa kuhani anaongoza kaida zote za kuwaelekeza watu katika maisha ya kiroho. Alafu huyu baba asiwe na maagizo yanayoonyesha dira ya familia aliyoweka na mke wake pale, kwamba watoto wanatakiwa wavaaje kulingana na maandiko matakatifu. Sio mtoto tu anaondoka tu mnamkuta amevaa socks yuko mtaani huko. Socks unatembeaje nazo mtaani? Siku hizi kuna mavazi mtu anavaa mpaka unasema hivi huyu anavuaje hii nguo? Au amevaa na laironi la lambo ndani. Au unamkuta anatembea mpaka anapata na, yani unamkuta huyu hivi alitokaje huyu nyumbani? Mwingine unamkuta amevaa, yani maisha magumu mpaka kiuno hajui kiko wapi, kashusha cha huku, tembea namna hii. Yani maisha yamekuwa magumu mpaka hujui kiuno kiko wapi. Baba, basi kama huyu kijana amefika umri wa kujua mema na mabaya, ameondoka nyumbani, sio amri yako. Huna namna tena. Maana hata hivyo Mungu hata sisi ametupa uhuru wa kuchagua uzima. Lakini kuna njia ya mauti pia, lakini anasema chagua uzima. Amen. Sasa Daudi katika 119:97 alieleza uzoefu wake wa kufata maagizo ya Mungu. Sheria hazituokoi, lakini sheria zinatuelekeza jinsi ya kuishi maisha matakatifu, jinsi ya kuenenda katika nuru, jinsi ya kuenenda katika uzima. So Daudi anasema sheria yako naipenda mno, ajabu ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, maana ninayo siku zote. Kwa hiyo ukweli huu unatuelekeza katika mwenendo safi kutokana nao na utii wa maagizo ya Mungu.
Na huko ndiko kuenenda nuruni. Usije ukajifanya tu, usije ukatumia tu kichwa chako tu kinakuwa, yani usitumie kichwa tu. Wakati fulani moyo huwa ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Ila iko njia pia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo don't trust your mind. Don't trust your mind. At whatever you do, chochote unachokifanya, ulapo, unywapo, utendapo neno lolote, fanya kwa utukufu wa Mungu. Consult the word of God. Iulize Biblia kwanza. Ukitaka kuoa, uliza Biblia. Hivi Biblia inasemaje nikitaka kuoa? Nasema usifungiwe dina na wasioamini. Sasa mimi ni Mwadventista wa Sabato. Ina maana sitaoa mtu ambaye sio wa imani yangu. Mjadala umeisha hapo. Sasa Biblia inasema nini hapa kuhusiana na chakula? Hawa wanyama mtakao wala ni hawa waliopasuka ukwato na wenye kucheua. Sasa kwa hiyo kama kitimoto amepasuka kwato, tena Biblia pale imetaja kabisa, hutamla. Sungura anakucha kama za paka lakini anacheua, hutakula. Biblia imesema. You don't compromise. Sema nataka nifuge wa urembo tu. Nifuge tu niwe nao pale. Kwani mtu anayekuja atajua ni wa urembo? Atajua ni wa urembo? Kuna watu wanasingizia vitu. Na mimi nakunywa pombe bwana, mimi pombe nakunywa sio kama sio ulevi, yani nakuwa na misongo sana ya mawazo. Ametoka kutuelekeza hapa habari ya sonona. Unajua pombe ukinywa ile alcohol ina namna fulani inaweza kutempa na akili. Kwa hiyo unakuwa kama mjinga mjinga fulani hivi, yani kuwaza tena hamna. Yani unaweza kukuta mtu mtu mzima kabisa yuko mbele za watu amevua shati alafu anacheza disco namna hiyo. Unakuta akisharewa, yani ukisharewa tira lira akili inapoteza mwelekeo. Unakuta tu mtu yuko tu anacheza jamani. Sasa nataka nifunge baa hapa. Mimi ndio tajiri wa kijijini kwetu. Tajiri wa kijijini kwetu, tajiri wa kijijini. Kaisha lewa. Kesho ukimwambia namna gani hata elewi. Kule Upogoroni kwetu kule kuna mrefi mmoja alikunywa pombe kijiji cha jirani inaitwa Soft Mission. Kama mmewahi kwenda njia ya Malinyi hiyo, ukitoka Mtimbira, Kiswago, alafu unaenda Majiji, kijiji kiko ndani kidogo, unaenda Soft Mission. Kwa hiyo kutoka Mission kuja Majiji, by then kabla mazingira hayajachafuliwa ilikuwa kuna msitu mkubwa sana. Sasa huyu jamaa amepiga pombe ya kutosha. Mimi nakwambia ulevi ni noma. Walisema watu fulani ulevi ni noma, ni noma kweli. Pombe ni mbaya, ni mbaya. Usitumie. Serikali inahamasisha pia hayo, hata kama kweli kwamba kwa sababu ya biashara kuna kodi, kuna mambo ya kuchangia maendeleo, lakini tahadhari inachukuliwa. Na mimi sishawishi mtu hata kama una mawazo kunywa pombe. No, kwa nini msongo wako usiutawale kama tulivyofundishwa hapa kwa namna njema? Sio namna hii ambayo inakuletea tatizo. Unatibu tatizo kwa kuleta tatizo jingine. Hapana. Kwa hiyo jamaa alilewa, katoka kule akaja kuna mlima fulani, mlima Manje, kapanda mlima, akafika karibu na kijijini mahali fulani. Kwa sababu alilewa sana akashindwa kutembea, akalala. Sasa by that time kule nyumbani simba walikuwa wako wa kutosha. They are everywhere. Kwa sababu ni msitu. Sasa hivi tu kwa sababu watu wamevamia, wanalima, wanachunga, wameondoka. Alipolala yule jamaa usiku, katika pita pita za simba akamkuta simba kabisa. Sijui kama umewahi kumuona simba. Naweza kusema ndio, labda kwenye TV au kwenye simba. Na mimi niliwahi kumuona simba kama hapa na kwenye speaker hapo hivi. Hapa hivi simba jike. Ila alikuwa amekufa. Jike. Kama hapa na hapa hivi. Niliwahi kumuona. Na niliona mambwa hayaendi pale, hayaendi. Usifanye mchezo. Nikasema simba, yani ukisikia mtu amepona ajaliwa na simba. Ni siku tu hazijafika. Hili linatisha. Sasa alipofika yule simba, alipoona mtu amelala hapo, akaanza kunusanusa, anaanza kumrambaramba, anamramba yule jamaa shingoni, anaramba. Sasa nafikiri ndio kama unatenga maji unanawa. Nafikiri sio alikuwa anataka kuhakiki ni mfu au mzima. Inasemekana simba hali kitu kilichokufa. It is said to be. I'm not sure. Lakini anataka kuprove, anamnamba. Sasa yule jamaa akaanza tu kusema, wewe bana, acha wewe. Alipoanza kuongea simba akajua, kumbe msosi huyu yuko vizuri. Hii leo itatoa ushirikiano.
Akakamata huku suruali, sio? Akaanza kuvuta, anavuta, anavuta, anavuta. Sasa yule jamaa kuna kitu aka experience cha tofauti, maana unaburuzwa chini halafu umetoka barabarani, majani yanamchoma choma. Akasema, wewe achana na mimi wewe. We bwana niache bwana. Kuja. Sasa kila akili geji ya ufahamu inazidi kupanda. Baadaye akashtuka akajua hapa mimi ninafanywaje, navutwa. Lakini alipoangalia vizuri, hata kama ilikuwa ni usiku, akagundua kinachonivuta sio kitu cha kawaida. Akagundua ni simba. Mpendwa, nataka nikwambie alikuwa mzima kama hajanywa chochote. Kufumba na kufumbua alikuwa juu ya mti. Hiki kisa aliaidisia mwenyewe. Amekumbatia mti vizuri akiwa makini mpaka asubuhi. Wakati watu wanapita ndio kupiga kelele, wakaja wakamsaidia akashuka. Na ilimsaidia hakunywa pombe tena. Akiwa anaelezea watu, jamani, pombe hizi, pombe ni hatari, ni noma kunywa pombe, unaweza kufa, usinywe. Alikutana na kitu cha ajabu kabisa. Sasa unamkuta Mkristo anakuambia, mimi sina shida, nakunywa tu ili niondoe sonona. Alikwambia nani kunywa pombe ni suluhisho la sonona? Leo ukikuta watu wanavyofanya mavitu ya vituko vituko hivi, anakuambia mimi sina nia ya kujionesha kama hivyo pastor anavyosema, na nafanya tu hivi kwa ajili tu ya no. Don't compromise with the truth. Biblia ikisema imesema. Amen. Yohana wa kwanza 2:4 inasema, yeye asemaye nimemjua huku hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yaani hapa leo ukisema nimemjua Yesu, haleluya, Bwana asifiwe, alafu huyu Yesu, huyu Mungu ametoa maagizo yake, wewe huyafanyi. Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku ya Sabato wewe unaenda kazini. Sasa utakula nini? Amekwambia kabisa jinsi wakina mama wanavyopaswa kujipamba. Wewe hata uulizi Biblia, umetoka tu kwa sababu una hela, unaanza kukusanya kusanya vipodozi vya kila aina, si vidudu gani, we na kioo tu. Kama mdogo wake Yezebeli namna hiyo. Consult the Bible. Sisemi kwamba msipake mafuta. Maana usikose sasa huyu mhubiri amekuwa namna gani? Ukaja hapa umepauka. Lakini jifunze mapambo ya wacha Mungu. Mavazi pia. Jifunze mavazi ya wacha Mungu. Tunapomaliza hivi, nataka niwaambie ya kwamba Mungu ana maagizo yake katika kila namna ya nyanja ya maisha. Lazima ujue unaenda wapi, uvae namna gani. Sio? Mimi kama naenda sokoni at the open market, I will avoid to go and appear this way. Sio? Naenda kutafuta bidhaa hapo mtaani, na mimi sina kwamba na mahela mengi sana. Sasa nikienda hivi natakiwa niende. Unajua hapa niko kwenye muonekano wa supermarket hapa. Natakiwa nisiende kwenye changanyikeni sana. Nikienda kule unaweza kitu cha shilingi 2000 ukauziwa shilingi 8000. Kwa sababu una muonekano wa matumaini. Una muonekano wa matumaini. Kwa hili ukate mawasiliano, basi unaweza kuvaa kawaida, smart but pia normal. Japo wale wauzaji ni wanasaikolojia sana. Umfichi kwa akikuona tu, mzee umekuja bwana. Leo hapa tuna viatu safi na hiki kiatu vile. Unaweza kushangaa kiatu cha shilingi 20,000 unauziwa shilingi 45,000. Sasa sifundishi, kila mtu ana kanuni zake za maisha na ana namna anavyotenda. Kila mtu ana weledi wake wa namna anavyofanya. Lakini nasema ni nini? Kwamba hakikisha unajua wapi ufanye nini, na hata kwenye mavazi wapi uvae nini. Leo wachungaji na watumishi wa Mungu tunahubiri, tunazungumza, tunasema. Sasa unawasubiri watu wakisha kuwa wamefika nyumbani huko. Wakati wanatokea kwenye familia huko, nakuta baba sijui ajui mtoto amevaaje, anakuja unakuta amevaa nguo ya mpira imemkamata. Sasa mtu hata aliyekaa jirani unataja huku Mathayo sura ya 6 aya ya 2, sema Mathayo sura ya 6 aya ya 2. Mathayo sura ya 6 aya ya 2. Yaani unamshawishi tu kufanya vitu ambavyo hakuvitegemea. Kuna maandiko, maandiko matakatifu yanashauri mambo ya msingi sana tusiyapuuzie. Kwa hiyo mwenendo unaweza ukawa kitu cha kukufanya uokolewe au ukamfanya mwingine apotee. Ni vizuri tukarejea katika maandiko matakatifu. Amen.
Vile tunavyovitazama. Katika Ayubu sura ya 31:1, Ayubu anasema, tazama nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia msichana? Hiyo ni commitment. Lakini unaona nini leo kwenye simu zetu? Nikikusanya simu zenu hapa wote, na mimi yangu ikikusanywa simu yangu, bahati nzuri au mbaya simu yangu mimi natumia, yani nikifika nyumbani sio yangu tena. Utakuta mtoto amechukua huyu, kaichukua yule, pala mzee, baba simu inachaji. Mimi nikifika tu nyumbani nauliza, baba simu inachaji? Ndio swala la kwanza. Nisipotoa simu lazima nitoe kompyuta. Na sina namna ya kukataa hata hivyo. Kwa hiyo kama ninasalimisha simu au ni kompyuta. Kwenye Facebook na marafiki wengi, niko Facebook, lakini nimefanyaje? Nimefunga namna ambayo rafiki yangu ata display vitu nisivyotaka. Kwa hiyo hata mwanangu akiingia Facebook kwenye akaunti yangu, ata browse vitu sawa. And I will post something that will help somebody somewhere. Okay? Kwa sababu huwezi kuepuka kufanya hivyo vitu. Sasa hii shetani, teknolojia imewekwa. Hata sasa ninyi mlioko mbali mnaniona kwa sababu ya teknolojia. Hatuwezi kuzikataa. Lakini nini unatazama? Leo kwenye familia za wacha Mungu tunatazama vitu ambavyo havijaandaliwa na wale watu wenye maadili mazuri. Tamthilia. Unakuta amekaa pale mama anayeigiza ni mdada. Unamkuta yuko amevaa kanguo kake, anakanani kabla, yuko na, anaigiza na mwingine ndio man, ni mtu wake pale. Wako kwenye gari kali. Sasa, honey bwana, unajua honey baby, we going to marry each other. So, no problem. When will it be, today or tomorrow? So, no, no, just wait. I want to hire for you a dress from Dubai. I said, oh, okay, okay. Sasa unakuta familia ya wachabu wanaangalia pale. Kalifa ni baba, mama, watoto. Na unakuta watu yani unaona kabisa interaction zao. Na nikwambie katika culture transition au ile tunasema globalization, civilization, sorry, utandawazi unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika njia nyingi sana. Watu wanaposafiri kupitia hizi teknolojia. Na nikwambie kwa mfano, mkakati ulioko wa sasa wa kufanya watu kubadilika kwa kuona ulikuwa, usifikiri tu ni kitu cha kawaida hiki. When you go through movie industry, it began with cinema. Yaani ilikuwa wewe ku access kuona watu wanaoigiza pale, Komando, Jambazi Sugu, Sterling, sio nini. Ako kamfumo kalipoanza kalikuwa ni gharama sana. Kulikuwa kuna home theater. Unaenda kuona hivyo vitu kwenye ukumbi maalum. Theater hall, sorry. Ukumbi maalum ndio unaenda kuona hiyo. Watu unaenda kuona pale wakiigiza. Wanaigiza. Mimi mara ya kwanza kuona TV ilikuwa 1992. Niliona pale TV. Kwa babangu ni retired soldier. Sasa alikuwa anatuchukua tunaenda kwenye hiyo weekend or somewhere, anatuchukua tunaenda, basi tunaangalia sinema pale. Unakuta watu wanaimba imba wana nini. Sasa nakumbuka kuna wakati nikaona video ya Yesu hii iliyorekodiwa na Brian Deacon. Nilipoangalia ile video nililia sana. Nililia sana. Yaani ninavyoona pale Yesu anampiga nililia. Na hicho kikanithibitishia kwamba kwa kuona ninachukuliwa katika hisia zangu. Sasa niwaambie kwamba katika mkakati wa kuharibu akili pia za binadamu, au shetani anapotaka kuondoa maadili duniani. Sasa hivi kuna vitu tunaviona vya kawaida sana, lakini ni mkakati unaofanyika kwa kutuandaa kwa vile tunavyoviona. Ndio maana uwe makini sana. Usiwe tu umeweka pale TV program ambayo hujui watoto wako wanaangalia nini. Utavuna unachokipanda. Ayubu anaposema nimeweka agano na macho yangu, wakili, jifunze vile unavyovitazama. Input, kile unachokiona. Hata wengine ukimuuliza mtu mwingine kule kwenye assessment, hata mtu ukimuuliza wewe kwa nini ulijiingiza kwenye zinaa? Kwa nini ulijikuta umetumia hela ya matumizi kwenye kununua nguo hii? Utakuta aliona, akatamani, alafu akashindwa kujizuia. Sasa kama mawakili lazima tuweke maagano na macho yetu. Tujizuie kupitia kuingiza vitu vitakavyoharibu akili. Input, processing itafanyika, alafu lazima kuwe na output. Mimi ndio maana hata kwa waimbaji hivi unakuta kuna namna waimbaji wakikosea hivi, mmepiga mshono mmoja matata. Kuna wakati fulani kwaya za kutoka nchi za nje mahali fulani zilikuwa zimekuja, wanapoimba pale, wanapoimba watu wanakuwa sasa, ule mshono ule tutauchukua. They don't listen at your message at all. What you are singing, no, we don't care. Ndio maana ukiimba basi tunapenda uvae joo, have just a simple background.
Sababu kuna wengine hivi unaimba, kwa mfano kuna wimbo fulani unaimba, wanaimba hivi, watu wanaimba habari za siku za mwisho, linatokea likifaru. Kwa hiyo movie within a song. Unaangalia sasa, utasikiliza ujumbe wa watu au unaangalia vile bomu lilivyolipuka linavyoua watu? So distortion, unapoona ubongo unashiriki. Kwa hiyo mimi nataka niwapendekezee, angalia vitu vinavyojenga akili yako. Hizi video, kuna vijana wengi wanauliza, "Pastor, naota ndoto za ajabu ajabu. Yaani naamka asubuhi naona kabisa nilichokiota kimetokea, lakini sijaona kwamba tulishiriki na nani." Na huwa nauliza maswali matatu tu, na katika hayo utakuta mtu anaangukia hapo. Na ukishafanya hivyo ndio itakupeleka kwenye hatua nyingine, itakupeleka kwenye hatua nyingine. Daktari alizungumzia mambo hapa ya matatizo ambayo yanakuwepo sasa ya masturbation, na kuna vitu vingine kuongea hadharani sio vizuri sana, lakini ukijifunza unaweza kugundua the journey started very slowly. Unaona, unajikuta sasa wewe kijana unaangalia mapicha, mavideo ya waigizaji huko, sijui wa Nigeria, sijui ni wa wapi, huna mke, huna mume, wana, very romantic. Na nikwambie over 85% of the films, songs are romantic. Wewe upo pale unaona, oh, yo yo, mpenzi wangu ana makalio makubwa, ana miguu ya bia, yo yo yo, na yeye anakuja kwenye TV kabisa sasa, yo yo yo, ndio mimi hapa, huyo ndio mimi hapa. Na wewe uko pale Mkristo unaangalia tu hivi, wakili katika mwenendo inakataa. Amen. Inakataa, inakataa, inakataa. Na ninataka niwape wito wa pekee ya kwamba tufanye agano na macho yetu. Namba moja. Mbili, turejee katika neno la Mungu, tujivike nira ya Yesu, kwa sababu ni laini na yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Yesu akiwa ndani yangu, si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Ndio maana wengine tulikuwa mfano wa hao. Mimi katika maisha yangu hata nguruwe niliwinda na nilishaua nguruwe kwa mkuki, kwa mkono wangu. Mamangu mzazi alikuwa shuhuda, hata kama anafuatilia hii atakumbuka hii. Nilichoma na baadaye tukafaidi kale kanyama. Sikujua habari za kitimoto kwamba neno limeandikwa katika Torati, Isaya sura ya 5 na Isaya sura ya 66 16 na 17 inasema, kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, na watakaouawa na Bwana siku hiyo watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao nyuma yake aliye katikati, wakila nyama za nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Nilipokutana na ile aya nikasema, Mungu nisaidie. Hata hivyo nakushukuru, sasa ninaishi katika maisha ya upya wa uzima. Nguvu ya Kristo ndani yako inakupa kuwa mshindi. Nani katika jioni ya leo anasema, Kristo kaa ndani yangu ili niweze kuwa mtu mwenye kuzaa matunda mema, ili ukija niweze kuwa mshindi? Je, ni tamanio lako? Kwa nini tusisimame tunapoomba pamoja? Mpenzi mtazamaji, unaweza ukatafuta mawasiliano yetu kupitia channel ya Kanisa la Wasabato Ushindi, na utawasiliana nasi ikiwa unaona kabisa kwamba kuna uzoefu mgumu unaopitia wa mwenendo, lakini unatamani kuishi kama wakili. Na nikwambie kwamba matatizo yanayotokea ya ndoto mbaya, matatizo yanayotokea ya matendo mabaya katika ndoa, watu wanakatana mapanga, wanapigana, wakati fulani ni vichocheo vinavyokuja kwenye video za ngumi, video ambazo watu wanavyoigiza, wanaingiza pia na mambo haya ya ngono, na kwa hiyo hayapaswi kuonekana, wala usiruhusu macho yako kuingiza kitu kibaya, yatakufanya output pia iwe mbaya. Na ikiwa ni nia yako, basi waweza kuwasiliana nasi hata kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Wiki hii ikawe wiki ya kukombolewa. Baba Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo imekupendeza tena tujifunze mbawani mwako. Baba, maneno haya yakaweza kupata nafasi katika mioyo yetu. Mimi niliyesema hapa si kwamba ni mkamilifu kuliko hawa wana na binti zako, lakini nami ninakushukuru kwa neema kubwa, kwa sababu nami kupitia neema yako ulinibadilisha nikawa chombo kiteule kwa ajili ya kazi yako. Ikiwa kuna msikilizaji na ndugu aliyoko hapa ambaye anapitia uzoefu mgumu, neema iliyotosha na ujazo wa Roho Mtakatifu unaobadilisha maisha usimpungukie sasa na wakati wote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki sana.